Mimi naitwa Gilead Teri, ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji TIC. Leo tulikuwa na kongamano la ushirikiano wa uwekezaji kati ya Tanzania na China. Na kama mnavyofahamu, kituo cha uwekezaji kimepewa jukumu kisheria la kuvutia uwekezaji nchini, na kati ya nchi ambazo tunajaribu kuvutia uwekezaji kutoka huko ni China. China wamekuwa wawekezaji wakubwa sana nchini Tanzania. Kati ya mwaka 2013 mpaka 2023 tumepata uwekezaji wa dola bilioni 10, takriban trilioni 27 kutoka nchini China. Na hizi maana yake kwa wastani tumekuwa tunapata uwekezaji wa dola bilioni 1, trilioni karibia 3 kutoka nchini China kila mwaka kwa uwekezaji ambao unafanyika hapa. Sekta zinazoongoza ni viwanda, madini, lakini pia wanawekeza kwenye sekta nyinginezo zikiwemo ujenzi na majengo ya kibiashara. Kwa hiyo leo tumefanya mambo makubwa mawili. Moja ni kukutanisha ujumbe wa wawekezaji 20 kutoka nchini China pamoja na wenzao hapa nchini Tanzania. Lakini pili, kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya kituo cha uwekezaji TIC na taasisi ya Yingke ambayo ni kampuni namba 1 kwa huduma za kisheria nchini China. Ni kampuni ambayo ina wanasheria zaidi ya 55,000 na makampuni zaidi ya 1,500,000 ambao ni wateja wao kule nchini China. Na kwa namna rahisi ya sisi kupenya kwenye soko la China ni kushirikiana na wadau kama hawa ambao wako nchini China, wanatoa huduma kwa wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa kule, wakitusaidia kupeleka ujumbe wetu kwamba wanakaribishwa Tanzania kuja kuwekeza kutoka kwa wanasheria wao. Tunaona ni fursa kubwa kwa sababu wanaaminika na wanaweza kuleta haya manufaa nchini kwetu. Na tunalenga viwanda vya aina mbalimbali kuja nchini, lakini pia tunataka uwekezaji kwenye sekta kama madini, lakini pia utalii. Na katika utalii lengo ni kutoka watalii takriban 20,000 kutoka nchini China mpaka watalii 100,000 kwa mwaka ndani ya miaka 3 ijayo. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tumeweka lengo la soko la China. Hapo awali kama nilivyosema, miaka 10 mfululizo tumekuwa tukipata uwekezaji wa takriban dola bilioni 1 kwa mwaka. Sasa tunataka dola bilioni 3 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunataka kutoka trilioni 2.7 kwa mwaka mpaka takriban trilioni 7 kutoka China kila mwaka. Na tunaamini kwamba makubaliano haya kati ya sisi na taasisi ya Yingke yataendelea kuvutia sasa uwekezaji mkubwa kutoka China. Wito wangu kwa Watanzania ni mambo mawili. Jambo la kwanza, lengo letu ni kwamba haya makampuni kutoka nchini China yanapokuja nchini yashirikiane na Watanzania. Kwa hiyo tungependa kutoa wito kwa Watanzania wote wenye miradi ya uwekezaji. Una hoteli, una eneo lako, una leseni za madini, ungetamani kupata uwekezaji, njoo walete TIC ili hawa Yingke watakapokuwa wanawaleta wawekezaji wao nchini Tanzania, sisi tuweze kuwaunganisha waweze kushirikiana na wewe Mtanzania, na hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo tusingependa wao wafanye kwa wenyewe kwa 100%, ingawa sheria haiwakatazi, lakini tunafahamu kwamba manufaa makubwa ni pale wageni wanaposhirikiana na Watanzania. Lakini jambo la pili ni kuhabarisha umma kwamba ushirikiano kati ya Watanzania na wageni unazidi kukua. Takwimu ambazo tumezitoa siku za karibuni za kituo cha uwekezaji, takriban 58% ya miradi ambayo tumeisajili kwa mwaka jana 2023/24 ni miradi ambayo ina mkono wa Watanzania. 42% ni miradi ya Watanzania peke yao, 38% ni miradi ya Watanzania peke yao, lakini pia 20% ni miradi ya ubia kati ya Watanzania na wageni. Maana ukijumlisha ya 38% pamoja na 20%, takriban 58% ya miradi ambayo tunaisajili katika kituo cha uwekezaji ina mikono ya Watanzania. Kwa hiyo mjue kwamba kituo cha uwekezaji kipo kwa ajili yenu na fursa ipo, na Wachina kama hivyo wanavyokuja, ikiwemo wawekezaji kutoka nchi nyingine, wapo wanatamani kushirikiana na Watanzania. Kwa leta mradi wako, una jengo unataka kujenga, una hospitali, una kiwanda, unataka kupata mbia, leta taarifa zako ili wanapokuja wageni tuwaambie kwamba badala ya kuanza kuanzia sifuri, wapo Watanzania ambao tayari wako na eneo hili na mnaweza mkashirikiana. Na tunawaona kwenye sekta zote: uvuvi, kilimo, viwanda, utalii, uchukuzi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Watanzania ambayo Mheshimiwa Rais ameifungua kupitia kituo cha uwekezaji, na hii ndio neema ambayo imeletwa na serikali ya awamu ya 6, na tunaomba sana Watanzania waichangamkie. Asante.
我们是跟 TIC 签署了 MOU，我们主要是就投资坦桑尼亚，我们进行研究，包括我们对于相关文件的发布，另外同时也有人才的培养。
Mara hii tumesaini hiyo MOU. Lengo lake kuu ni kujua habari za husika na uwekezaji na kufanya utafiti mingi zaidi ili kuleta wawekezaji tofauti.
我们希望通过这个合作呢，通过人才的培养、商业机会的对接、企业家的交流，把中国到坦桑尼亚的投资从目前的每年10亿美金，我们希望提升到共同的目标是提升到3亿美金这样一个目标。
Tunapenda kupitia njia hii ya kushirikiana pamoja
1亿是10 亿美啊，
应该是1亿到3 亿。
1到3亿，
1亿是不是10亿到30亿？
10亿到30亿。
对，10 亿到3亿。
Okay, kuinua uwekezaji wa kutoka China kutoka kila mwaka bilioni 1 hadi bilioni 3. Wanataka kupitia ushirikiano huu kuongeza uwekezaji kutoka China hadi Tanzania kutoka kila mwaka bilioni 1 USD hadi dola bilioni 3.
另外呢，我们还签署了这个农业的这个现代农业非洲研究院的协议。那么下一步呢，我们会在坦桑尼亚设立这个盈科非洲现代农业研究院，对农业技术、人才培养和这个农产品的贸易和深加工啊，我们进行这个全面的提升。
Na mara hii tumejenga pia taasisi ya kwa ajili ya utafiti wa kilimo ili kushirikiana na Tanzania kwenye upande wa kilimo na kupata watu wahusika wazuri, kuwapatia mafunzo ili tunaweza kuwekeza nyingi za husika na kilimo.
我们主要集中在蘑菇、木薯、棉花、大豆、玉米，还有甘蔗、糖以及咖啡这个领域农产品的全面的合作。
大豆、玉米、鱼。
Sisi tunashughulikia zaidi kwenye kahawa, muhogo, cotton na vitu za husika na kilimo hivi.
整体的目标呢，这次呢，我们企业家对坦桑尼亚的投资环境都很满意，大家也很愿意将来在坦桑尼亚啊从事商贸、文化、旅游啊，还有人才培训相关的工作。
Kwa safari hii sisi tunakidhi na satisfied kwa mazingira ya uwekezaji wa Tanzania, na siku za mbele tutaendelea kuwekeza katika fani zote tofauti. 非常感谢。
好，谢谢。
好，啊，我们这次也带来。
你说两句。
Kwa jina naitwa Kinanasi Sefu, ni Head of Membership Department. Sisi kama TPSF, taasisi ya sekta binafsi, ni mwamvuli wa kuhakikisha kwamba kuna mazingira wezeshi ya wafanyabiashara Tanzania, lakini pia na nje wa nchi wanaokuja kufanya investment. So kwenye MOU signing ya leo kati ya TIC na Yingke, tuna believe imeweza ku open doors kwa wafanyabiashara not only wa Tanzania, pia hata wa China. So tunapenda kuambia kwamba once wakisettle Tanzania, sisi kama taasisi ya sekta binafsi tunahakikisha kwamba kuna mazingira wezeshi, kuna sound policy ambazo zinazoweza kusaidia wafanyabiashara not only wa Tanzania lakini pia hata wa nje kupata policy ambazo zinazowezesha waweze zaidi kuwekeza Tanzania.